Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo ilionekana kwamba Greyana ameshaathirika na kila jinsi ambavyo kila alikuwa akifanya kitu akikosea, basi wale wote wanakuwa wanamzomea, na baadaye Crispin aliamua kufanya kitu ili kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Na hata alipomwacha apike chakula, alipika chakula kibaya, lakini wote walimsifia kama amepika chakula kizuri. Na Crispin alifanya hivyo tu ili kuweza kumfanya Greyana aweze kujiamini tena. Nini kiliendelea? Mwishoni kabisa ni kwamba Crispin alielekea bafuni na kufunga mlango. Kumbuka ya kuwa alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anaahirisha kutokana na chakula alichokuwa amekipika Greyana. Na Greyana alimwagiza kwamba aende katika chumba cha mwanae akachukua nguo na kuja kumpigia pasi. Alisema Greyana ataenda kuchagua mwenyewe nguo za kumletea. Nini kiliendelea? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu hapa ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Kumbuka mtunzi ni Salma Rashid ambaye unampata kupitia WhatsApp nambari 0676 168 548. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677062012. Kumbuka ya kwamba simulizi zetu zinapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, kwa sababu huko simulizi zote mpya huanzia huko. Kumbuka ya kwamba mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Je, unataka kuijua? Basi majibu utayapata hapa hapa. Endelea kuwa nami ndani ya simulizi ya Maumivu. Twende pamoja, na hii ikiwa ni sehemu ya 8, Maumivu. Sawa, nitaenda kuchagua mwenyewe, alisema Greyana. Crispin alielekea bafuni na kujifungia mlango. G alielekea katika chumba cha Max, alitoka na nguo za mumewe huku akianza kuzinusa. Bado zina harufu yake ile ile yani. Alitabasamu na kuchukua nguo zote kisha akarejea chumbani na kusema, na pasi zote hizi, kwanza mwanamke kujiongeza bwana, zitabaki huku na wala sirudishi tena kwa Max. Niendeshe. Crispin alimtupia ufunguo wa gari na kuelekea ndani ya gari. G alibaki nje amesimama na Crispin alimwambia, sina siku nzima hapa, hebu harakisha mwanamke. Aliingia ndani ya gari taratibu kabisa huku akiwa anajiuliza maswali mwenyewe. Baadaye walionekana wakiwa katikati ya barabara na G akiendesha gari taratibu kabisa. Naomba nikuulize, kwa mwendo huu tutafika kazini saa ngapi? Chris, najitahidi eti. Mimi mwenyewe hapa naogopa. Unaogopa nini? Naogopa naweza nikikosea tukapata ajali. Kwa hiyo ndo nipeleke mwendo wa kobe mimi. Sasa anayetembea kwa mguu na wewe, si bora anayetembea kwa mguu? Atafika haraka. Hebu simamisha gari niende kwa mguu. Wewe utakuja kwa muda wako. Basi sawa, naongeza mwendo kidogo. Sio kidogo, fanya haraka bana. Chris aliongeza spidi na G alipiga kelele. Mama, hiyo nyingi sana. Hivyo hivyo, hebu fanya haraka. Baada ya dakika kadhaa kupita, walionekana akiwa nje ya gari lao huku mbele kukiwa na gari ambalo alikuwa ameligonga. Crispin alisaini karatasi kwa ajili ya kufanyiwa malipo ya gari lile. Macho yake yalikuwa akimtazama G aliyekuwa akifinyanga tu mikono yake. Sasa unampa endesha ni mtu ambaye hajui kitu. Si ni tu muda barabarani hapa. G hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kutizama tu zake chini. Watu wengine bana, yani I say kuna unachodai tena? Aliuliza Chris, na yule bwana alisema, hata kama sikudai, lakini umeshanipotezea muda wangu barabarani. Unaweza kunilipa muda wangu wewe? Kwa hiyo wewe unataka kulipa nini? Gari au muda? Muda ni muhimu kuliko hata gari lenyewe, alijibu, na Crispin alicheka. Sawa, alichana karatasi ile malipo na kumwambia, kanishtaki mahakamani sasa, ujue nini maana ya kupotezewa muda. Alimshika G mkono na kumuingiza ndani ya gari kisha naye akapanda. Chris, sio vizuri hivyo ulivyomfanya. Hujaona anavyokufokea pale nje wewe? Aliuliza Chris aliyewasha gari. Hata kama. G alitoka ndani ya gari kisha akatoa business card yake na kumpatia. Utanipigia baada ya kufanya matengenezo na nitakulipa kila kitu. Samahani kwa kilichotokea eh. Wewe mstaarabu, ila wewe mwingine ni bangi tu huyo. Sawa, alijibu G na kurudi zake ndani ya gari. Twende, nimepoteza muda, hebu njoo uendeshe gari mwenyewe. Crispin alitoka mbele ya gari na kurukia siti ya nyuma, hivyo kumfanya G ahamie siti ya dereva tena. Alivuta pumzi na sasa alikuwa makini barabarani huku akizidi kuongeza spidi kidogo kidogo. Alifika hadi nje ya ofisi yao na kupumua kwa nguvu. Crispin, tumefika, alisema G, na alipogeuka nyuma aligundua kwamba Crispin alikuwa amepitiwa na usingizi. Alitabasamu tu kisha akamtengenezea mazingira mazuri na yeye alishuka ndani ya gari huku akimwacha aendelee kupumzika.
G alifika ofisini akiwa mwingi wa furaha na amani sana moyoni mwake. Yuko wapi kaka? Aliuliza Esther baada tu ya G kukaa, na G alimjibu, amelala, hajisikii vizuri. Vipi, anaumwa? Wapi hapo? Umempa dawa? Yuko wapi yeye? Aliuliza maswali mfululizo na baadaye alionekana Esther akiwa amesimama nje ya gari huku akimtazama Crispin aliyekuwa bado amelala zake. G alikuwa nyuma yake kwa mbali kidogo akimtazama Esther alivyokuwa anamtazama mumewe. Acha kumtazama mume wangu hivyo wewe, alisema G akiwa katika hali ya huzuni na kurudi tena maeneo yake. Usimtazame mume wangu kwa karibu hivyo, mimi nachukia Esther. Tukija upande mwingine, alionekana Ahmad akiwa ndani ya ndege na tabasamu mwanana huku picha ya G ikiwa mkononi mwake. Naya, sikuwahi kujua kama unanifanya nikupende wewe kiasi hichi. Hata ukivaa sura ya mdogo wangu bado ninakupenda tu. Ikiwa mdogo wangu nilikaa naye siku zote sikuweza kumpenda mpaka siku alipokuja kujiua kwa ajili ya mapenzi yaliyokuwa juu yangu. Ila sasa nina furaha kuwa japokuwa yupo katika koma hadi sasa hivi, ila nimeweza kumpenda mwanamke mwingine mwenye sura yake. Naya, nakuja kwa ajili yako mpenzi wangu. Star ameniambia jinsi gani unavyojisikia juu yangu, na mimi sihitaji kuidhulumu nafsi ya mwanamke mwingine katika maisha yangu. Tukirudi upande wa Crispin. Hivi je, lini utachoka kuniuza? Aliuliza Chris akisogeza kiti na kukaa pembeni ya meza yake. Hamna Chris, kwani nimekuuza tena? Ulimwambia Esther kwamba nimelala ndani ya gari? Aliyemwambia Esther kwamba nimelala ndani ya gari ni nani? Mpaka naamka na mkuta amenikudolea macho yake tu pale. Kwani hapo ndo kuuza Crispin? Yaani uliza kwamba uko wapi? Na kama bosi wangu mimi nikamjibu kwamba upo ndani ya gari umejipumzisha. Kwa hiyo hapo hujaniuza au kwa sababu hajakupa pesa? Aliuliza Crispin, na G alibaki akimtazama tu huku akiinamisha sura yake chini na kusema, samahani, nimekosea Chris, sitarudi tena kukuuza. Adhabu yako ni moja, nifuate, alisema Chris na kuinuka kukimfanya Jina ainuke taratibu na kumfuata ofisini kwake. Aliokota mafaili matano na kumwambia G, nyosha mikono. G alinyoosha na Crispin alimwekea mafaili. Nifuate. Alielekea mpaka nje ya ofisi na kutoa lock kwenye gari kisha akafungua mlango wa gari. G alitaka kuweka mafaili na Crispin aliita, we, abe, usishushe mafaili mikononi mwako. G alipanda ndani ya gari na mafaili na Crispin alifunga mlango kisha akazunguka na kuondoa gari eneo lile. Walifika mpaka sehemu walipoagiziwa na Dr. Robert kisha Crispin alimtaka G washuke. Waliteremka wote na kuelekea ndani ya jengo lile. Alianza kutembea huko akikagua chumba kimoja kimoja na hatimaye alipita katika chumba cha watu waliokuwa wameathirika na masuala ya familia zao. Alimwona dokta na alimpa hei kisha akakaa kwenye kiti na G alikaa, na zilipita dakika 10 na Crispin alisema nakuja, huku akimtoka G na kumwacha akiwa anaendelea kuyasikiliza mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea pale ndani. Watu wote walimaliza kuelezea shida zao na baada ya hapo walipeana ushauri wao kwa wao. Twende, alisema Chris akimfuata G na G aliinuka taratibu huku akiwa na mafaili yake. Crispin alizugia kuingia chumba cha dokta mmoja na kuyapokea yale mafaili. Hebu nisubiri hapa nje kidogo, alisema Chris, na G alitoka nje huku akibaki kutizama chumba kile alichokuwa ametoka muda sio mrefu. Umependa darasa letu eh? Aliuliza yule aliyekuwa kiongozi na G alijibu, hapana, kwa haraka haraka. Sawa kama hujapenda, ila kama umependa unakaribishwa. Linakuwepo majira ya saa 4 hadi saa 6 mchana, kisha saa 9 hadi saa 11 jioni. Cha kufanya ni kujiandikisha tu. Ah, staki. G alikataa kutoka nje kabisa. Aliingia ndani ya gari na kuhema tu. Amekataa? Aliuliza Crispin na alijibu, ndiyo, ila kesho mlete tena, usijali. Sawa, alijibu. Crispin aliacha yale mafaili ambayo yalikuwa hayana kitu ndani yake kisha akaelekea ndani ya gari. Palipambazuka asubuhi na Chris alimtuma G. Sasa nenda kule nikupeleka jana ukalete zile document. Zitakuwa zimeshasainiwa. Alafu uende kule nyumbani utakuta mzigo nimemwachia bibi. Usubiri hadi saa 7 utakuwa umekamilika uje nao, sawa? Haya, alijibu G na kurudi tena katika kituo kile kile. Alipita chumba kile kilichokuwa kina watu wenye matatizo ya kifamilia na kuchukua document alizopewa ili ampeleke Crispin. Aliondoka zake na kurudi ndani ya gari kisha akaliwasha na kuondoka. Hata hajakaa, amepanda ndani ya gari na kuondoka. Alitoa maelezo daktari yule aliyempatia G mafaili na Crispin alisema, sasa nitumie njia gani kama hataki kuja hapo? Au nimlazimishe? Hapana, ukifanya hivyo hataweza kusema chochote kile. Na anatakiwa awe na utayari mwenyewe ndani ya moyo wake. Sawa.
Alijibu Crispin na alionekana gari la Crispin likirudi tena. Alitabasamu dokta na kusema, amerudi mwenyewe. Asante Mungu. Alishusha pumzi Crispin na Ahmad alimpita na kuelekea katika ofisi ya Esther. Hii sura mbona sio ngeni? Alijisemea Crispin na Esther alimkaribisha Ahmad kwa furaha sana. Naya yuko wapi? Naona ametumwa na kaka. Kaka mumewe. Mume wetu, mimi na yeye. Ahmadi alimtazama kwa makini na kusema, unataka kusema kwamba wewe na Naya mnatumia mwanaume mmoja? Ndiyo, na mimi namtaka huyo mwanaume wake awe kwangu peke yangu, na amini ya kwamba wewe unamtaka dada, si ndio? Awe wako peke yako. Hivyo karibu tushirikiane. Esther alitoa mkono akimpatia Ahmad aliyetabasamu na kuupokea kwa furaha, na wakati huo nao Crispin aliingia ofisini pale na kukuta wameshikana mikono. Kaka, huyu ni Ahmadi na ndiye aliyemwokoa dada kipindi kile cha nyuma. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba sura yake sio ngeni kabisa yani. Karibu bwana Ahmadi, mimi ni mume wa Griana. Nashukuru kufahamu, alijibu Ahmadi na kuuliza. Na sijamuona kabisa na nasikia kwamba anafanya kazi hapa. Yep, nimwagiza nyumbani mpaka sasa atakuwa amesharudi. Sawa, nina amnaye kweli yani. Na nimemiss tabasamu lake, haswa haswa yale macho yake yale. Sifikiri kama ni vizuri kumsifia mke wangu mbele yangu, alisema Crispin na Hamadi alitabasamu tu. Oh, samani, unajua mimi na naye tumezoeana sana kwa sababu anatumia sura ya mdogo wangu. Sasa hivi hatumii tena, anatumia sura yake halisi. Na hiyo ndo anapendeza zaidi ya ile ya Naya. Crispin alimtizama na kumwambia, hicho anachofikiria kukifanya hakitafanikiwa tena. Mimi sitakani kwa mwili wangu tena kwa mara nyingine. Najua ameacha kazi, barua yake nitakuletea kesho. Crispin alitoka na kuacha. Umeshaharibu kila kitu sasa, usingemsifia mbele ya kaka. Kaka akisema kitu waga anafanya kweli, na kama Ji ataachishwa kazi basi hatutaweza kuwafarakanisha, maana Ji ndo tunaweza kumtumia tu. Usirudi kazini tena, andika barua ya kuacha kazi. Abe, aliitikia Greyan aliyekuwa akifunga mlango wa gari. Kwa nini andike barua ya kuacha kazi? Aliuliza Ji na Crispin alimuuliza. Tunabishana siku hizi? Hapana, nimeuliza tu Chris, alijibu Ji. Haya, sitaki nikuone kazini kuanzia sasa hivi. Na simu zima. Nikiwa na shida na wewe nitakupigia simu ya mezani. Sawa, sasa chakula niweke wapi? Aliuliza Ji. Umeshafika hapo nje? Ndiyo. Mpe mlinzi toka hapo haraka sana. Sawa, alijibu Ji na kufanya alivyoagizwa kisha akamuuliza. Chris amegombana na mtu? Sijui kweli, lakini si ningesikia kelele za hapa na pale. Sawa, alijibu Ji na hapo alimuona Chris akitoka ofisini. Haya, twende, alisema Crispin na kumtoa pale Ji. Aliita taksi na kumpakiza kisha akamuaga. Chris, aliita Ji kabla hajaondoka akimshika mkono na kumuuliza, kuna mahali nimekosea? Chris alitabasamu kisha akamshika mkono na kumwambia, hapana Ji, huna ulipokosea. Wewe tangulia nyumbani na ujiandae kwa ajili yangu, sawa eh? Haya, alijibu Ji na Crispin alimwambia, nipe simu yako. Ji alitoa simu na kumpatia Chris aliyeinama kisha akambusu kwenye paji la uso wake. Ji aliondoka zake akionekana kutabasamu sana akiwa ndani ya taksi. Alifika nyumbani na bibi yake alimuuliza, nini? Chris kasema leo nijiandae kwa ajili yake. Kweli? Ndio, alijibu Ji akitabasamu. Jiandae sasa. Nataka nianze kupamba chumba kwanza. Au ndio kwanza kafanyiwe facial eh? Au massage eh? Aliuliza Ji na bibi alimwambia, andaa chumba kwanza ndio ukafanya hayo mengine yote, maana muda bado sana, mpaka rudi saa 2 kwa saa 3 usiku kila kitu kitakuwa tayari. Basi naanza kuandaa chumba, alisema Ji na kuelekea chumbani. Yalifika majira ya saa 11 na Ji alikuwa akitoka haraka haraka. Jamani, wapi tena? Aliuliza bibi. Nakuja bibi, alisema Ji na kutoka mbio mbio. Huyu leo lazima atadondoka tumbona, anakimbia kimbia hivyo, alisema Maxi na kisha alimwambia, we Maxi mbea sana wewe. Baba alisema kwamba mtu asiniambie hivyo. Ukitaka usiambiwe kitu basi uache uombea wako. Haya, alijibu Maxi na kuondoka zake. Alichungulia kulia na kushoto kama kuna mtu anamuona. Aliingia chumbani kwa mama yake. Mungu wangu, alishangaa baada ya kuona chumba kikiwa kimepambika vizuri sana. Alitoa iPad yake na kuanza kupiga piga picha pale ndani. Nimeshajua huyu mzee wa tatu chafu huyu anataka leo. Mama ana bahati na vile siku nyingi. Hey, sijui leo itakuwaje aise. Maxi, ilisikika sauti ya Ervin ikiita na Max alijificha. Hebu kata simu nimtafute, nikimpata nitakupigia. Sawa, alijibu Crispin na kukata simu. Max alitoka taratibu na kurudi chumbani kwake kisha akamfuata babake mkubwa. Baba mkubwa, ulikuwa wapi? Babuka nataka kuzungumza na wewe. Uani, Alijibu Maxi na alipatiwa simu kisha akarudi zake chumbani. Baba, shikamoo. Marhaba mwanangu, vipi? Ah, safi tu. Kuna mahali unaumwa? Hapana baba, alijibu Maxi. Basi sasa wangu baadaye. Aliguna Max akitaka kusema kitu. Haya, niambie, alisema Crispin, na hapo aliingia Esther. Aliweka simu chini, hakuwa akimsikiliza mwanae. Lile faili naomba kaka eh. Okay Chris. Alisimama na kuanza kutafuta faili hilo. Esther alivuta na kuanza kusikiliza masikioni. Kwa hiyo ndo kumepamba huku ndani ya hatari yani. Na anaona anahangaika hangaika sana na huenda ameenda kujipamba huko. Na mama kapendezaje usoni? Yaani nakwambia mzee wa tatu chafu. Alimalizia na kucheka Maxi. Esther aliweka simu chini na Crispin alimpatia faili lile. Aliweka simu sikioni na Maxi aliita. Baba, umenisikia? Ndio mwanangu. Baadaye alikata simu na Maxi alisema, "Hey, hapo mzee wangu na yeye atakuja kapendeza leo hatari." Chris, leo kuna kazi nyingi sana eh? Haina tabu, sina pa kwenda leo, alijibu Crispin, na G alionekana akiwa anachora tatu juu ya bega lake moja. Usijali tunaelekea kumalizia. Sawa, alijibu G na kuishia kutabasamu tu. G aliwahi kurudi nyumbani kifua chake kikiwa amekiacha wazi. Nini? Mbona damdam? Aliuliza bibi yake na kumtoa mtandio aliyokuwa ameutupia. G, una akili wewe? Abe, unajua Chris atakugombeza wewe. Hiyo tabia ya kuchora tattoo mwilini nani kakufundisha? Lakini si nimeandika I love you Crispin. Hata ungeandika Maxi, Chris hata penda na kuapia. Ona ulivyokuwa mwekundu. Ndo raha gani sasa? Aliuliza bibi yake na G alibaki kumtizama tu. Kaoge, si ndo unajifuta nayo madamu yatoke? Sawa. G aliingia chumbani kwake na ilifika hadi saa 4 usiku Crispin hakuwa nyumbani. Chris alikuwa akiingiza data ndani ya kompyuta na hata alishajisahau ya kuwa alimtaka G akajiandae kwa ajili yake. Esther alikuwa pembeni yake akihakikisha kuwa Crispin hataenda mara. G alienda mara ilipo simu ya mezani na kumpigia Crispin, lakini simu yake haikupatikana. Anafanyaje sasa? Alijiuliza G na kwenda na simu chumbani. Yalifika majira ya saa 7 usiku bado Crispin hakuwa nyumbani wala hakuwa akipatikana. Crispin alijinyosha baada ya kumaliza kazi zake na alisema, niende sasa nyumbani. Mungu wangu, nimeshasahau simu yangu. Aligusa simu yake na alishangaa baada ya kutokuwaka. Imezima chaji, ngoja nikusaidie, alisema Esther ambaye alitambua kabisa ya kuwa alizima ile simu yeye mwenyewe. Aliiweka chaji na kuzima switch. Nataka niende sasa. Kaka, bado kuna hii hapa, alisema Esther na kutoa karatasi jingine. Hebu simu yako nipe. Esther alimpatia na Crispin alipiga simu ya G iliyoita mfukoni mwake. Mungu wangu, nilimnyang'anya simu jamani. Nitakuta amejiandaa eti eh? Nani? G nilimwambia kwamba ajiandae nimtoe out. Sasa nishajisahau. Atakuwa ameshachukia. Najua tu. Na atakuwa jaja na uhakika na hilo. Alipiga namba kakake na Ervin alijivuta kisha akapokea simu. Hello bro, samani, naomba niongee na G mara moja. Crispin, ndio. Hujarudi nyumbani wewe hadi sasa hivi? Ah, kuna kazi nyingi sana huku leo. Alafu nilijisahau tu ya kuwa nilimwekea hadi kwamba nitamtoa out. Sasa ndo nakurupuka hapa sasa hivi. Haina tabu, ngoja nikutazamie. Alielekea hadi mlangoni kwa G na alikuta giza tu likiwa limetawala bila kujua kwamba mlango uliachwa wazi kidogo na G alikuwa karibu na mlango huku akiwa amejiegemeza. Naona amelala, itakuwa amekusubiri sana umtoe out mpaka amechoka. G aliyasikia mazungumzo yale na kutabasamu. Kila mara huwa anafanya makosa tu. Mimi nilijua kama alikufanya mapenzi na yeye, kumbe alitaka nitoe Dina. Alitazama chumba alichokuwa amekipamba kwa gharama na alitazama nguo alizokuwa amevaa na alishika tatu aliyokuwa amejichora. Aliinuka chini taratibu na kuanza kuvuta yale maurembo urembo yote aliyokuwa ameandaa kwa ajili ya Crispin. Aliyatoa kwa hasira na baadhi ya maua alimtoboa na kumuumiza, lakini hakujali. Aliyavuta yote akiwa anatokwa tu na machozi huku akikumbuka kauli ya Crispin. Usitoe machozi yako mbele ya mwanangu. Alifuta machozi yake na kuzidi kuvuruga. Alienda kitandani alipokuwa ametandika na maua. I'm sorry Chris, na kuvuta shuka lile kwa nguvu huku akiishia tu kulichana. Alibeba kila kitu na kupeleka nje kisha akavitia moto na kusimama akiwa anavitazama. Wakati yote yakiendelea, baba yake alikuwa akimtizama tu kupitia chumba chake na kusema, ningekuwa na uwezo Esther, basi ningefanya mwanetu awe mtu mwenye furaha sana kuliko yeyote duniani. Lakini kuanzia nikutane naye hajawahi kuwa na furaha isipokuwa jana tu na leo.
na tayari amesharudi katika hali yake ya kawaida. Palikucha na Crispin bado hakuwa amerejea nyumbani. Baba yuko wapi? Aliuliza Maxi na G alimjibu. Amelala, kisha akamalizia kumfunga tai. Naenda kumsalimia. Mwache, amelala, vaa begi la shule. Alimvisha na Max alimtazama mama yake. Mmeshagombana tena. G alitabasamu na Max alitabasamu pia. Jana umeenjoy mama eh? Aliuliza Max na G aliishia kucheka tu. Hebu toka hapa, twende shule. Niambie basi, jana ilikuwaje? 5 chafu au 6 chafu? Maxi. Ah, basi aishi. Alijibu Max na kuondoka, ila alipopanda ndani ya gari la shule alimtazama mama yake aliyeonekana kuwa na mawazo mengi tu. Wameshagombana tena. Kwa nini sasa? Alijiuliza Maxi na kuegemea siti yake. Crispin alitoa simu yake na iliita. Esther, mbona hukuwasha switch? Aliuliza na Esther alisema, nilisahau, lakini kuna safari ya kazi siku 3 na tiketi hizi hapa, tunaondoka sasa hivi. Kwa nini safari ya ghafla hivyo? Aliuliza Chris na Esther alisema, kuna wateja kule, tenda kununua nguo za shopping huko huko, twende. Eh? Alishangaa Chris na kusema, mimi nataka nikamwombe msamaji. Kaka, siku nyingine bwana, hebu twende kwanza. Chris alichukua karatasi na kuandika ujumbe kisha akampelekea sekretari wake, ampigie simu mke wake na amwambie aje halafu ampe hiyo. Haya, alijibu sekretari yule na kuweka juu ya kabrasha lake na waliondoka na Esther alisema, samahani, nimesahau simu na kuja. Alitoka na kurudi. Kandete maje? Alimwagiza sekretari na alipoondoka Esther alichukua karatasi cha Crispin kisha akachukua kipya na kukikunja kunja halafu akiweka hapo na kuondoka zake. Yuko wapi sasa? Alirudi sekretari akamuulizia na hakumuona. Alichukua karatasi kile alichokuwa amekiweka ndani ya drawer kisha akapiga simu nyumbani kwa Crispin. Halo, alipokea G na alipewa ujumbe wake. Alifika ofisini na kukabidhiwa karatasi ile. Alirudi nalo mpaka ndani ya gari akiwa na furaha kisha akavuta pumzi ndefu na kulifungua. Samahani kwa jana G, nilisahau mke wangu. Hata hivyo nimepata safari ya ghafla, ila nikirudi na kuahidi kwamba nitatimiza ahadi yangu. Nakupenda sana mke wangu. Esther alikunja kunja karatasi kile na kukitupia chooni kisha akakifrashi na kuelekea mahala boti ilipo. Wakati huo nao Crispin alikuwa akiwaza atafanya juu ya simu yake iliyokuwa imeisha chaji bila kujua kuwa ilizimwa tu na wala sio kwamba ilisha chaji. Ilipita dakika 30 na G alirudi nyumbani akiwa mnyonge sana. Huko nao Crispin alipata akili ya kutoa laini yake na kuiweka kwenye simu ya G. Aliiweka na ilipowaka tu alipiga simu mezani na aliitia chumbani kwa G, na alivyoona haipokelewi alipiga kwa Eri. G hayupo hapo nyumbani? Hapana, ametoka. Vipi kwani? Ah, kwa hiyo safari ya siku 3 tu. Sawa, utatukuta wazima. Haina shida, nitamwangalia. Huyo Max namjua sana tu. Haya. Alikata simu na G alipita akaingia zake chumbani. Kwa hiyo mimi sipaswi kujua chochote kile, si ndio? Ndio maana hajaweza kuandika chochote kile, si ndio? Sawa tu, alijibu G na kujilaza zake chumbani. Baba yake alichukua simu na kumpigia Crispin. Baba, shikamoo. Chris, samahani, lakini nafikiria kwamba inatosha sasa. Sijakuelewa baba. Nimesema inatosha. Inatosha kunitesea mtoto wangu Crispin. Hebu mpigie simu ombe radhi sasa hivi yani, hata kama ni kinafiki tu mfanye hivyo. Elihaki alikata simu na Crispin alibaki kujiuliza tu maswali bila kuwa na majibu. Alimpigia simu secretary na kumuuliza kama G alifika na kumpatia karatasi ile. Jibu lilikuwa ni ndio. Alimpigia kaka yake. Samahani bro, naomba niongee na G kama toka merudi nyumbani. Hapana, bado hajarudi Crispin. Kwani nimefanyaje tena? Aliuliza Crispin kisha akampigia bibi simu. Bibi, shikamoo. Marhaba. Mnaendeleaje? Safi tu. Naona ndo amerudi hapa. Sio ndio pia asubuhi asubuhi. Naomba niongee naye basi. Bibi alipeleka simu ndani na alimkuta G akiwa amekaa tuku akilitazama karatasi lile ambalo alikuwa amepewa. G, shika. Chris anataka kuongea na wewe. G alipokea simu kwa tabasamu na bibi alitoka nje. Halo. Halo G. Halo G. Aliita Crispin na Greyana alitikia. Abe. Kaka, mbona uko unamwonyesha mwenyewe ndani? Greyana alisikia sauti ya Esther na wala hakutaka kumsikiliza tena Crispin. Aliweka simu mbali na yeye akabaki akitizama tu kwa akilia. Je, unajua nilikuahidi kwamba nitakutoa auti, lakini ndio hivyo, kazi zikawa zimenizidia. Halafu pia nilijisahau, ila si umeshaona nilichokuandikia kwenye ile karatasi? Kwa hiyo nisamee tu mke wangu eh. Na nikirudi nitakuletea zawadi nzuri, sawa eh? Aliuliza Crispin na wala hakupata jibu lolote. Je, aliita kwa nguvu na G alijibu. Baadaye Chris.
Kisha akakata simu. Bado tu ana hasira na mimi. Greyana alitazama ile simu kisha akatazama ile karatasi kisha akajikumbatia zake tu. Siku mbili ziliisha na G alikuwa ndani tu, kila ilipofika muda wa kwenda kituoni aliweza kwenda na kusikiliza matatizo ya wenzake, huku yeye kila siku akigoma kuongea, na kila asubuhi na jioni aliwasili mara pale. Ilikuwa ni siku ya nne na G aliwahi sana asubuhi kushinda watu wote, kisha akawa anachora chora tu chini. Alisimama kama wenzake wanavyosimamaga na kuanza kujitambulisha. Naitwa Greyana. Greyana Elihaki. Aliishia tu kutaja jina lake na machozi yalianza kumbubujika tu. Alianza kulia na kuyafuta machozi yake huku akiishia kupigwa tu na kwikwi na kuzidi kutaja jina lake. Greyana. Greyana Elihaki. Alikaa chini na kuanza kulia kwa sauti huku mwalimu wa kituo kile akibaki kumtizama tu. Alitoka nje kidogo na kumpigia simu Crispin. Mmemfanya nini mwanamke? Mbona anaishia tu kulia na kutaja jina lake tu na kulia? Mke wangu? Aliuliza Crispin aliyekuwa njiani akirejea. Ndiyo, yani anataja jina lake na kuangua kilio. Embu kuweni makini naye, mtamuua eti. Yani huyu binti jamani, msipe maumivu makali hivyo jamani. Nakuja, nipo njiani, alijibu Chris na kushika nywele zake. Kwani nimemfanya tena jamani? Tulishaongea kabisa na ni juzi tu hapa nilimpigia simu ya mezani. Kisha alipopokea nikakata tu au nini au kitu gani jamani? Alijiuliza Crispin akiwa ndani ya Mary na kuvuta pumzi ndefu. Muda ulienda na alifika majira ya saa 6 ya watu kuondoka baada ya kuzungumza yale ya moyoni, na waliposimama G alizungumza. Nataka kuongea leo, msiondoke. Mwalimu aliwapa ishara wakae na waweze kumsikiliza G aliyekuwa kimya, na wakati huo Crispin alifika na mwalimu alimtuliza. Zilipita dakika 10 bila kuongea chochote. Greyana, tunakusikiliza. Mimi nilimuuza mume wangu kwa mwanamke mwingine kwa shilingi milioni 100 kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu. Tena pesa yenyewe mimi ndo nilimpa yule malaya mshenzi kahaba mkubwa yule. Hela yangu yenyewe ndo alinipatia na kulala na mume wangu kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 za usiku. Yaani masaa 10 alikuwa na mume wangu tu chumbani kwake, kitandani kwake na mume wangu mimi. Greyana alianza kulia na kusema, mimi niliacha kisu kitandani na kisu cha mtoto wangu alitaka kujiua nacho kwa sababu aliona kama hatuna uwezo wa kumpatia hizo milioni 100 kwa ajili ya kumtibu, kwa ajili ya kutibu magonjwa yake mtoto wangu mimi. Alikuwa akisumbuliwa na ini pamoja na mo. Aliongea akiwa analia na watu nao walianza kulia. Niliuza kampuni kwa ajili ya kumwokoa mwanangu, lakini nilipewa pesa feki na mume wangu alinigombeza sana huku akiniambia kwamba sina ninachoweza kukifanya kikawa na matokeo mazuri. Hakuna nilichojaribu kufanya kwa ajili ya kumwokoa mwanangu na kikawa na matokeo mazuri. Mume wangu alitafuta pesa kwa kadri anavyoweza, lakini mimi nilizidi kusababisha matatizo tu, na mara ya mwisho Greyana alivuta makamasi na kuzidi kuongea. Mara ya mwisho nilikamatwa na polisi na pesa kwa ajili ya kumfanyia operation mtoto wangu. Mume wangu alipunguza tena na kunitolea mili nitoke polisi, lakini mara ya mwisho bado nilimuuza masaa 10 kwa mwanamke mwingine. Tena Ji machozi yalizidi kumtoka na kwikwi zikiwa zinampokea. Yule mshenzi mimi ndiye nilimpatia pesa feki na kufanya pesa ya matibabu mwanangu ipungue. Kisha yeye akanitumia mimi na kuniambia kwamba mume wako kuna kitu nimwambia akifanye, na kama akifanya hivyo basi mimi nikupe milioni 100 kwa ajili ya matibabu ya mwanao. Kwa sababu mimi na mume wangu tuligombana naye asubuhi ya siku hiyo, basi niliamini kwamba anataka tu mume wangu ampigie magoti tu ili aishi. Lakini Esther alinitumia mimi, na hata baada ya kunitumia mimi akatumia pia mume wangu, na bado akawa anachezea uhai wa mtoto wangu mimi. Mnajua hata mimi ni mama eti, tena ni mama wa mtoto mmoja tu, na wala sina uwezo wa kupata mimba nyingine, kwa sababu mimba ya pili nilibakwa na ndugu na marafiki wa mume wangu na kuweza kuniachia ujauzito, na ile ndio ilikuwa yai langu la mwisho. Ila bado waliniacha na binti yangu, walimua binti yangu tena. Naweza nikasema kwamba nilichanganyikiwa baada ya kuona kama hata mtoto wangu huyo ambaye nilikuwa naye anaweza kufariki tena. Na mimi nilichokuwa nahitaji ni kuokoa tu maisha ya mtoto wangu jamani. Hakuna mtu aliyenielewa mimi, sababu hakuna mtu aliyejisikia the way ambavyo nilikuwa najisikia mimi ndani ya moyo wangu. Wote waliona mimi kama nafanya makosa, na hata mume wangu kunipa nafasi ya kuomba msamaha. Aliniambia tu kwamba kama anahitaji kuishi katika nyumba yake basi baada ya kumuuza basi asione sura yangu. Niliishi kwa kutokuweza kuiona sura ya mume wangu kwa miezi 4.
Ye hakuwa akijisikia vile nilivyokuwa najisikia kila nilipokuwa napishana naye. Na mimi nilikuwa nahisi furaha ndani ya moyo wangu sababu nampenda sana mume wangu, alisema G, na Crispin alikuwa nyuma yake akiangusha tu machozi yake huku akiwa anasikiliza malalamiko ya mkewe. Ila siku ya Jumatatu alinisamehe na kuniambia kwamba mimi naweka gari mafuta, wewe utapanda taksi. Unajua kwa mara hiyo nilihisi woga ndani ya moyo wangu, na aliniambia kwamba nijibu kwa kunitizama. He is handsome, alisema G akitabasamu na kufurahi. Bado ni mzuri vile vile, japo ndevu zimemtawala usoni mwake, ila bado anang'ara, macho yake yako vile vile, pua yake, hata lips zake pia. Crispin ni mzuri eti, nyie hamjui tu, Na yuko vizuri sana kitandani. Watu walicheka kidogo na G aliendelea. Nilipika chakula, lakini kutokana na furaha kuzidi nilijikuta nimepika chakula cha ajabu. Ila mume wangu na familia yangu yote walinisifia na kwamba nimepika chakula vizuri, isipokuwa mtoto wangu tu aliniambia kwamba utakuja kuwa watu huku ndani. Anaongea sana yule mtoto eti, Siku ya Jumatatu mume wangu alitaka niandike barua ya kuacha kazi bila kunipa sababu yoyote ile, ila kwa kuwa nampenda nilikubali tu, na aliniambia kwamba jiandae leo usiku kwa ajili yangu. Basi niliagiza vitu vingi online na kupamba chumba chetu. Nilichora hadi tattoo kwenye mwili wangu kwa ajili yake yeye. Ukiachilia maumivu makali niliyokuwa nikiyapata, ila kila nilipokuwa nikifikiria kuwa nilikuwa nikiandika jina la mume wangu juu ya mwili wangu, basi sikuhisi maumivu yoyote yale. Nilirudi nyumbani, lakini mume wangu hakurejea. Nilimsubiri hadi usiku sana. Nilimsikia kaka akisema kwamba atakuwa amekusubiria umtoe auti hadi kapitwa na usingizi. Na hapo ndipo nilipojua kuwa mawazo yangu yalikuwa ni tofauti na yeye. Mimi nilikuwa nataka tufanye mapenzi na nimuombe radhi kwa kumuuza kwa mwanamke mwingine kesho yake asubuhi. G alianza na kulia upya na kuendelea. Nilipigiwa simu na sekretari kwamba aliniambia kwamba nimeachiwa ujumbe na Chris. Niliwahi na nilipofika nilipewa karatasi ambacho kilikuwa ni cheupe wala haikuwa na chochote ndani yake. Inamaanisha kwamba hakutaka nijue anaenda wapi wala kufanya nini. Ila nilipofika tena nyumbani nilimsikia kaka akisema atakaa safari kwa siku 3. Nilielekea chumbani kwangu na bibi akaniletea simu akaniambia kwamba Chris anataka kuongea na mimi. Mimi nilitaka kuyasahau yale yote, lakini Crispin alikuwa na huyo kahaba wake tena. Kwa mara nyingine tena aliacha sauti yake huyo mbwa ipenye katika masikio yangu akisema kwamba mbona umeniacha huku ndani mwenyewe. Sikuwa na haja ya kusikiliza ile simu tena. Niliweka pembeni na baadaye niliikata tu kabisa. Nikakaa kwa siku ile yote nikiwa na mawazo tu, na kesho yake alinipigia simu. Nilipokea tu basi aliikata huku akiwa anataja jina la huyo mwanamke wake. Esther. Alafu simu yangu ikakatwa. Kitu ambacho na uhakika nacho ni kuwa Crispin hanipendi mimi tena. Hajali kuhusu mimi kwa sababu mimi pia sikumuonesha kumjali wala kumpenda na nikaamua kumuuza. Lakini nilifanya vile kwa ajili ya mtoto wangu jamani. Tena sikujua kama Esther alikuwa akimtaka kimapenzi. Mimi nilijua kwamba tu anaenda kumwomba radhi na kurudi. G alifuta machozi yake na kusema, mimi niko hai kwa ajili ya mtoto wangu tu. Tofauti na hapo nilikuwa nishajiua siku nyingi. Siwezi haya mateso anonipatia Crispin mimi. Na hata kama anipendi tena, hapaswi kunifanyia mimi hivi. Hapaswi. Hapaswi kunigana ule mbwa alafu akaniacha mimi. Anaona mimi kama takataka tu. Siku hizi akijisikia leo kuongea na mimi anaongea, akijisikia kununia ananunia tu. Akijisikia kunisikilizisha sauti ya huyo mbwa wake huyo, anasikiliza hadi jina lake. Anahitaji kwenye simu wakati anazungumza na mimi. Aliongea G kwa jazba na ghafla alianza kubanwa na kifua na Crispin alitaka kumfuata na alizuiliwa. Huyo mbwa mwenzake huyo, wanadhani kwamba mimi nawaogopa sana, si ndio? Ipo siku nitawachoma choma visu nitaondoka na mwanangu. Sema mimi bado nampenda sana Crispin. Alibaki akilalamika tu na kusema, yeye hanipendi mimi wala ajali kuhusu mimi kabisa. G aliita mwalimu na kumwambia, Crispin mume wako anakupenda sana. Wewe umjua hata Crispin wewe? Mimi ndo anayemjua. Anajionaga mzuri sana yule. Na ule upe wake ule kwa sababu ya hao vichaa wanawake ambao wanaweza kuua mtu kwa ajili yake. Yule Jenice alisababisha matatizo kwangu. Na huyu kahaba mwingine kidogo tu anulie mwanangu, alafu bado linasema kwamba ni makosa yangu. Je, mume wako anakupenda sana? Alikuwa akinipenda ila sio sasa hivi. Kuanzia leo na Esther amebadilika sana Crispin. Hajawahi kunitazama hata kwa dakika 5 usoni mwangu. Lakini ukiyakuta mawili akiwa ofisini yanatazamana hata kwa zaidi ya saa zima. Mimi tu ndo ambaye sitazami yani. Ni sawa, lakini aliyekufanya ukaa hapa ni mume wako Crispin.
Na aliona una matatizo lakini unaogopa kuyasema kwa familia yako. Hivyo aliona hii ndio njia bora ya wewe kuweza kuyasema. Sijali mimi, kwanza sitaki kusikia stori zake hapa. Mwache aendelee tu kumnani huyo kahaba wake. Mimi cha kwangu si hakina utamu tena. Crispin alitabasamu tu kwa nyuma. Hivi kwa mfano ukikutana na Crispin sasa hivi utamfanya nini au utamwambia nini? Aliuliza msimamizi wa kituo kile. Nilivyo na hasira mimi naweza nikampiga hata na lile kiti. G aligeuka nyuma akitaka kuchukua kile kiti na alimuona Crispin aliyekuwa akitabasamu tu huku akimtazama, ila macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia na hata kifua chake kililoana kwa machozi. Crispin, aliita G kwa sauti ya upole na kumuuliza, hivi ukiniangalia unafikiri unaweza kunipiga na hicho kiti afu nikutazame tu? Abe, aliitika G na kusema, mimi nilikuwa naongea tu lakini sikuwa namaanisha. Alijitetea G na Crispin alimwambia, nimefurahi sababu umewaeleza tu jinsi gani ambavyo mimi ninavyokutesa na jinsi gani ambavyo unanipenda. Mimi sisema chochote kweli. Eti mimi nimesema nini? G, nakupenda na katika maisha yangu sijawahi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Na hayo yote yalitokea nyuma ni kwa sababu mimi pia nilikuwa natafuta njia ya kumsaidia mtoto. Lakini sio kweli kwamba huna unachokifanya ukapatia. Na Esther miskula naye kwa masaa 10. Nilikunywa pombe tu na kama saa 2 ndo aliponipatia Viagra bila ya mimi kujua. Na nilipoitumia ndipo nilipoweza kulala naye kwa masaa kama 3 tu. Nilitumia kondom na nilipomaliza niliondoka nayo na sina kingine tena nilichokifanya na Esther mke wangu. Kweli? Aliuliza. Ndiyo Mama Maxi. Na mbona alikwambia kama umemwacha ndani? Nilikuwa nje ya meli na aliposema kwamba niingie ndani ilikuwa ndani ya meli na sio chumbani. Na kwa nini kuniambia kama unasafiri? Je, niliandika karatasi mke wangu na nashangaa unavyosema kwamba haikuwa na maandishi. Labda atakuwa changanya tu sekretari. Na nilikupigia simu pia nikakueleza kwamba, ila kama unavyosema kwamba uliweka simu chini na hukunisikiliza. Kweli? Ndiyo. Pia nilisema kwamba nitakuletea zawadi yako. Zawadi gani? Aliuliza G akitabasamu na Chris alimfuata kisha akamwambia, Romance. Alimvaa mdomoni G na watu walipiga makofi huku G machozi yakiwa yanamtoka vile vile. Je, nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 9 na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi ya maumivu. Kumbuka kwamba simulizi zote mpya za Kijanja zinapatikana ndani ya SmixApp kwa kuwa zinaanzia huko kabla hazijafika YouTube. Na je, unataka kujua ni simulizi gani itakayofuata? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi ya maumivu. Tukutane katika sehemu ijayo.